Niwe warĩ mwana wa mbere wa UDA etagwo Kawanjikũ. Njiguire he handũ erirwo atĩ andũ a single mother, atĩ ciana ciciohetwo nĩ single mother citigacoke kũheo atĩ ingĩ. Ngai haya, andũ makaheanwo nĩ tondũ mwana wa single mother, ona single mother nĩ kwenda kana nĩ kwaga. Wachungaji oye, mutuhoere Ngai, nĩ tũcambagio mũno andũ arĩa matarĩ mona athuri. Ngai tuonekanaga tũrĩ andũ oru mũno na matwendete Ngai na ngoro itũ yothe. Mũtũhoere nĩgetha nginya gwitũ na ithuĩ tũkagĩa people, tondũ ti kwenda nĩ gwĩka no ngarĩ kwenda ona ithuĩ tũhoerwo, ona ithuĩ twĩtanagio na mũndũ tũgakena twĩtanĩtio atĩ nĩ wonire magĩũka haha atungatĩri ũrĩa mauma wega. Nyonire Mwangangi akashika wake, Mbũgu akashika wake, Gĩkonyo akashika wake, Jenzi akashika wake. Ndera Ngai ndambararia guoko ndicereirwo Ngai ũra mũthuri.
Hey, Thika oye! Bwana Yesu asifiwe. Nipungie mkono hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hii ni Thika, mmejitolea namna hii, mkuje msupport kazi ya Mungu. Tunafanya vizuri ama tumekosea? Si tumefanya vizuri? Bishop wetu ambao wameungana siku ya leo na wakaalika Mheshimiwa Alice, wakagonga gonga akafungua, wakasema tuko na shida hii na hii na tunakuomba ukuje ushirikiane nasi kama kanisa tuendelee mbele. Mama Alice amejaribu, hajajaribu? Ameng'ang'ana, hajang'ang'ana? Si namna hiyo? Si marafiki ama udugu ni kuwiana, si ndio? Ara ndũgoneke githĩ ti makinya na mũndũ akagĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa ekĩte atĩa? Alice nĩageretie gũtua mĩtĩ, amepambana. Sasa kiatu hiyo ingine tumtoe, tumweke kiatu ya gavana. Ama nyinyi mnaona aje? Anaweza, hawezi? Ni fire si fire? Ni noma si noma? Apambane ama hiyo kiti ikae kule kwetu? Apambane. Na kuna makosa ya kupambana. Even the Bible says, write your vision in big numbers. Kuna makosa ya Alice kuandika maono yake na big numbers. The only thing you can do is to pray for her. Na hiyo siku ikifika unamwachia Mungu. Kwa sababu above everything else, kila kitu tunaachanga mikononi mwa Mungu. Si namna hiyo? Mungu akiamua ni nani atakayekuwa kiongozi 2027, uruke juu, uende chini, uende kando, ndiye atakuwa gavana. Na maisha yetu iko mikononi mwa Mungu. Si hata nyinyi mmeketi hapa na tumesema we must arise na tupigane kwa sababu ya uongozi bora. Na mheshimiwa amesema hapa, noe jeraga andu, na nilikuwa naambia watu na niambie the former deputy president, kuzaliwa ukiwa mtoto wa single mother sio makosa na sio ulemavu, hata kama wale watu wamezaliwa. And that is not the only thing we sell. Ati sisi ni watoto wa single mother. Kwani hao wa single mother hawana haki Kenya? Si wako na haki? Si tunaombeanga ni nani hawezi taka kuwa na baba? No tageda. Sasa nataka kuhakikisha ati kuwa mimi nimezaliwa nikiwa mtoto wa single mother, like it's a very big deal. That is not only the qualification I sold to the people of Kiambaa. Na wakati utafika wataamua wao wenyewe watu wa Kiambaa, kati ya Kawanjiku na wale wengine wamekuwa wamechaguliwa, nani amefanya kazi. Na mimi nimwambie naibu former deputy president, mimi ni kijana mdogo sana, mimi ni rika ya watoto wako. Haiwezi, na mimi situmiangi siasa ya kiburi, situmiangi siasa ya matusi. And I will not want to address you. Na unajua vizuri hata wakati ulikuwa unatusi Uhuru Kenyatta na Mama Ngina, I told you it is wrong. You don't become personal when it comes to politics. Na hii kuniuzia uoga, kunipigia simu, ukinitumia message ya kwamba nisipokuunga mkono nitaona. Nakwambia my friend, my life is in the hands of God. My destiny iko mikononi mwa Mungu. Na huwezi nitisha kuniambia nisipokufuata nitaniona. Ile deni niko nayo na wewe, respectively, I will respect you. But mimi sitaingia kwa siasa ya matusi. Even wale watoto niko Nyumbani. I cannot force them. Niwaambie mtanifuata ama who is going to be your friend and who is not going to be your friend. Mũndũ atuagĩrwo na mĩtĩ ĩrĩa ekĩte atĩa? Atuĩte. Na wewe tulikuona saizi, you know we have seen people with good records. And you are not among the people who have a very good record hapa kwetu Mlima Kenya. I wish His Honorable Peter Kenneth who is talking about track record. I wish His Honorable Ndindi Nyoro who is talking about track record. Wewe tulikuwa na wewe bunge ya 12 parliament. I don't know what is your track record when it comes to people. Hawa watu ambao unasema tufuate kwa kifua, track record yako ni gani? Utuonyeshe. And when you look yourself in the mirror, are you the right example that we should follow? Wakati wewe kazi yako ni asubuhi mpaka jioni kutusi wanasiasa, kutusi viongozi, mimi hiyo siasa sitafanya. Na nitamfuata yule mtu ambaye nataka. Na ikiwa maisha yangu na 2027 Mungu amepanga something else, so be it. Mambo hata hawa wameketi hapa, hawa wote si wanasiasa. Ama nyinyi wanasiasa? Si mnakulanga na mnakunywa na dunia inaendelea. So usiniuzie uoga ati usipokufuata nitaenda nyumbani. Hata huko unajua before nikuwe mwanasiasa. Si ni namna hiyo? Ninunue uoga ama niache? Mimi ni mtu ya kununua uoga? Ah, hapana, hapana, hapana. Mimi uoga sitanunua. Ukitaka kunitusi kutoka asubuhi mpaka jioni, endelea. Lakini mimi sitafanya siasa ya matusi. Uliniita na umenitumia message mingi na ziko hapa kwa simu. Ukiniambia wewe ulinifanyia campaign, sikatai. Na ulinilipisha deni ya kufanya campaign. Ukaniambia nilete mbuzi kwako, nikazileta. Ukaniambia nikupatie 3 milioni 5, nikakupatia. I have done that, but I'm not going to buy fear anymore. Sasa kama utaamka na mimi asubuhi na jioni, endelea. Wananchi wataamua jinsi ambavyo wanataka maisha yao iwe. Ama nyinyi mnasema aje? Mimi niko kwa serikali kwa sababu sijashurutishwa na yeyote. Ni mimi mwenyewe na kwa hali yangu na kwa watu wa Kiambaa. Niwatafutie miaka 5 ile walinipatia. Hiyo ingine, hiyo ni mambo ya Mungu. Ama ni aje? Si hata Raila alikuwa anafikiria atakuwa hapo 2027 na Mungu amweke mahali pema. Saa hizi yako wapi? Si yako mbinguni? Kwa hivyo hata mimi siwezi tumia kifua kusema 2027. Wewe utajua hadi utakuwa hapo kesho. Ona muhunjia tuhunjagiria. Ona Ngai ena ũhoti ũrĩa wothe naguo nĩ angĩahotire kwĩra andũ othe mathiĩ matu-inĩ. No atigĩrĩire mũndũ itinda atue cira wake ũrĩa egwĩka atĩa? Ekwenda ũrĩa kwenda gũthiĩ matu-inĩ amũbua, ũrĩa kwenda gũthiĩ kũrĩa kũngĩ amũbua. Lakini ndũngĩtũhũthĩrĩra mũcinga na gĩthũri atĩ twaga gũkũrũmĩrĩra nĩ tũkuona. Wacha tuone hiyo itakuwa nini. Na 2027 ni ya Mwenyezi Mungu. Si hakuna mtu ako na destiny ya mtu kwa mikono. Not even the president. Na wewe ulisema hautauziwa uoga. Si nilikuwa nakwambia hatauziwa uoga na Uhuru Kenyatta? Si saa hizi yuko. Lakini kama ni kushikanisha nchi na kushikanisha mlima, shikanisha kila mtu. Si asubuhi, na nakumbuka vizuri hata wakati ulikuwa unaimba mbuzi za Uhuru Kenyatta, tulianza kukosania hapo. Kwa sababu nilikuambia I will not participate, sitakuletea vijana wa kwenda kuimba mbuzi za Mama Ngina. Na nikakwambia siasa ya kuwa personal sitakuwa kati yake. Mimi nilichaguliwa na watu wa Kiambaa na nitakaa Kiambaa. Sasa wewe ng'ang'ana na hali yako na William Ruto. Mimi achana na mimi jameni. Mimi ni mtu mdogo sana. Pambana na William, pambana na Matiang'i, pambana na Kalonzo, wewe tembea dunia ya. Tembea dunia yako, uachane na sisi tufanye kazi yetu, tufanyie watu wa Kiambaa. 2027 haiko mbali. Mwenye ako na mtoto si ataweka chini. Yeah? Unaona mwana mogo ile dakika gani? Then tupambane. Mwenye atapata kiti achukua aendelee. Endelee. But we have seen people with track records and you are not among those people with track records. You are not among them. Kama ningekuwa ni Peter Kenneth anaongea ama Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, tungeelewa. Wewe umekuwa mbunge, what is your track record? Mwai Kibaki amekuwa na track record. Yako ni nini unataka tununue? Are you the example that you want us to set to our children? Wakati unasimama kwa podium kila wakati ni kutusi watoto, ni kutusi viongozi. What do you think get into our head na watoto ambao wanakufuata tukitaka kuwapatia example ya kuwa good leadership? You are not among them.
Na kwa hivyo usituuzie uoga, wewe pambana na hali yako. Kama ni aje Thika? Si namna hiyo? Kila mtu apambana na hali yake. Na 2027 haiko mbali. Ninyi si ninyi mtaamua ama mtaambiwa ni mtu? Kura ni yenu ama ni yangu? Si kura ni yenu? Si mtapatia mama Simba kama mtampatia? Eh? Si mtampatia Koge kama mtampatia? Mtu akuje awaongereshe, awabembeleze, awaambie kile kitu ambacho anataka kuwafanyia. Na Kahangara amesema hapa vizuri, mtu achaguangi juu ni mrembo. Mtu achaguangi because I'm a handsome man. Mimi sio the only handsome boy in Kiambaa. Si kuna watu wengi. Mtu anachaguliwa juu ya track record na kazi zake ambazo anafanyia wananchi. Si yale sababu tumezunguka hapa wiki nzima tukiangalia manyumba ambazo Mheshimiwa Harris anawaambia. We have more than 4 projects worth 15 billion shillings hapa Thika peke yake. Huyo mama amejaribu hajajaribu? Wale wamama watu wanafanya kazi kwa hizo projects ni watu wa hapa Thika, ni watu wa hapa Thika. Na ndio maana anawaambia please msiogopee mbali, endeni kwa hizo nyumba mzione na macho. Na pia wewe uandike maono yako with big numbers. Ukiandika in big numbers you can own that house. Usiogopee mbali, hata kama huna pesa wewe register yourself and you become a home owner. Tuko pamoja? Na nimalizie niseme, unajua kuna mahali Biblia inasema in Matthew 7, kabla utoe in someone else, inaitwa nini? Hiyo. Boriti. Kehuti. Wapi orore mugogo urewe ritho ria? Sasa mimi nashindwa ukiangalia naibu wa former deputy president, yani even the leaders who associate yourself, unawaangalia before you talk to me. Kwa sababu hata wao I think you are also addressing them. Na ni vizuri pia wajue hata wao mahali wamesimamia kwa hii maneno. Kwa hivyo niseme Mungu awabariki. Tumekuja kusupport kanisa, tutashirikiana, tutapambana, maana hiyo ndio hali ilivyo. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante sana. Makofi ya Mheshimiwa Kawanjiku. Muhurei makofi mega nĩ mũramenya nĩ wanyikĩrĩtie kĩapa. The clergy, umesikia Kawanjiku akiwa na uchungu mwingi sana. Siku ya leo asubuhi aliambiwa watu wasio wanachagua watoto wa single mothers na akatajwa na jina. Ndio umesikia akiwa na uchungu mwingi sana. Na tena sio hivyo, akasema watu wa mlima wale wanaitwa Kawa Boi, Kawa Jiko, Kao, ati hao sio watu mnafaa kupatia nafasi. Kupatia nafasi. Nasema hivi, sisi ambao tumeokoka na tunajua Yesu ni Bwana. We know when it comes to the kingdom there is no protocol. Mungu anabariki ule anataka kubariki. Hataki kujua masomo, hataki kujua kama wewe ni wa single, hataki kujua kama wewe ni wa familia complete. Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Kweli si kweli? Even you who is there. Mimi wacha niongee hivyo. Mimi sio pastor. Lakini akiwa uko hapo and there is something that you think cannot work, take it to God in prayers. He is a faithful God. Anapatia ule anataka kupatia na hakuna atamuuliza swali. So Mheshimiwa Kawanjiku, watu wa Kiambaa walikuchagua wakijua mama yako alikuwa single, the late Wanjiku alikuwa single, na hata akiwa juu mbinguni, hata akiwa alitangulia akaenda, yeye destiny yako bado iko mkononi mwa Mwenyezi Mungu, and he is the only one who knows how far you will go. Don't worry. Ulisikiza Bishop Mwangangi alisema ya kwamba the gates of hell shall not prevail. Hiyo noises lazima usikie pale nje. Ukiwa na anointing lazima hiyo noise usikie ikiwa hapa, usikie ikiwa pale. Ukitaka kujua uko na mafuta, mtu anasikianga hivyo. Ukiwa na mafuta lazima nao vita iwe juu. Kweli si kweli? Lazima vita iwe juu. Na ndio unasikia hiyo vita inakuja. And 2027 Kawanjiku, hakuna watu wengine unaenda kutafuta. Hawa market hakuna kura nusu, kura kuota, kura nini. Kura ni kuu.
Na hawa ameketi hapo wako nazo. So why are you afraid? Why are you worried? Ni kupambana, tusonge tukisonganga. God will decide in 2027 who will be or who will not be. Kwa wakati huu, all the way PO Box Kabete. PO Box Kabete. Wanga anakaa hivi lakini ni noma.